Suguye.
Uwe hai.
Be alive.
Leo tutakuwa na ujumbe mfupi unaosema umuhimu wa kuijali dhamiri.
We'll have a short message today, which is the importance of considering consciousness.
Umuhimu wa kuijali dhamiri.
The importance of considering consciousness.
Sema umuhimu.
Say the importance.
Sema tena umuhimu wa kuijali dhamiri.
Importance of considering consciousness.
Umuhimu wa kuijali dhamiri.
Importance of considering consciousness.
Dhamiri.
Consciousness.
Dhamiri ni kitu kinachopatikana ndani ya nafsi ya mwanadamu.
Consciousness is something found in the soul of man.
Mwanadamu ni roho, mwanadamu ni mwili, mwanadamu ni nafsi.
Man is the spirit, is the body, he is the soul.
Mwili ni huu unaouona,
The body that you see,
na roho iko ndani ya mwili.
the spirit is in the body,
Lakini mwanadamu ni nafsi.
but man is soul.
Ndani ya nafsi
Within the soul,
kuna dhamiri,
there is consciousness,
kuna hisia, kuna maamuzi, kuna utashi.
there is sense, there is decision, there is thought.
Sasa nataka tuangalie hiyo dhamiri ambayo iko ndani ya nafsi
I want us to look at the conscience within the soul of man.
ya mwanadamu. Dhamiri ndiyo inayomtofautisha mwanadamu na mnyama.
Conscience is the one that differentiates man from animals.
Mwanadamu anaweza kutenda na akatafakari matendo yake.
Man can do and think of his acts.
Mnyama akitenda ametenda.
An animal, when he does it, has done it.
Anaweza akajisaidia hapo alafu akaondoka.
Can assist himself, then go.
Mwanadamu ana dhamiri inayomsaidia kutafakari matendo yake
Man has consciousness that helps him to think of his acts
ambayo mnyama hana.
that an animal does not have.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Dhamiri ni sehemu muhimu sana katika maisha ya kiroho ya mwanadamu.
Consciousness is part that is important in the spiritual of man.
Dhamiri ni taa ya kutuongoza
Consciousness is light that leads us.
na ni dalili ya usafi na utakatifu
It is a character of cleanliness and holiness in our lives.
katika maisha yetu. Dhamiri ni taa ya kutuongoza na ni dalili ya usafi na utakatifu katika maisha yetu.
Consciousness is light that leads us. It is a character of cleanness and holiness in our lives.
Kuna dhamiri mbaya na dhamiri njema.
There is evil consciousness and good consciousness.
Dhamiri mbaya huwaza matendo mabaya.
Evil consciousness thinks of evil things.
Narudia tena, dhamiri mbaya huwaza matendo mabaya,
Evil consciousness thinks of evil deeds.
na dhamiri njema huwaza matendo mema.
And good consciousness thinks of good deeds.
Waebrania sura ya 10
Hebrews chapter 10
mstari wa 21 hadi 23.
and verse 21 to 23.
Waebrania sura ya 10 mstari ule wa 21 hadi 23.
Hebrews chapter 10, verse 21 to 23.
Biblia inasema,
The Bible reads,
na kuwa na kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu, na tukaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani, hali tumenyunyuziwa mioyo, tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa miili kwa maji safi. Na mlishike sana ungamo la tumaini letu, lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
Kama nilivyosema, iko dhamiri mbaya na dhamiri njema.
There is good conscience and bad conscience.
Dhamiri mbaya kazi yake ni kufanya mabaya.
Evil conscience does evil deeds.
Sasa kwa ujumla wake, Mungu aliweka dhamiri ndani ya mwanadamu
In its wholeness, God put conscience in man
ili iwe ni sehemu mojawapo ya kutuonya.
to be part that warns us.
Mungu aliweka dhamiri ndani yetu kwa ajili au kwa njia ya lengo la kutuonya.
He put conscience in us so that in a way for him to warn us.
Lengo kubwa ni kutuonya.
The great way of warning us.
Tunapokosea dhamiri ipate kutuonya.
When we go wrong, conscience warns us.
Tunapowaza vibaya dhamiri ipate kutuonya.
When we think badly, conscience warns us.
Kwa sababu kama dhamiri haituonyi, tutaona mbele ya safari, maana yake tumeshaharibika.
If conscience does not warn us, which means we are destroyed in the journey.
Na tukiharibika, baraka zile kubwa, uponyaji mkubwa miujiza mikubwa ambayo Mungu ametuandalia, huwa inakuwa ni vigumu kuipokea.
When we are destroyed, great blessings, Great healing, great miracles that God has prepared. It will be hard to receive it.
Ni vigumu kuipokea.
It will be hard to receive it.
Bwana Yesu atusaidie leo.
May the Lord help us today.
Nasema Bwana Yesu tusaidie leo.
May the Lord help us today.
Unapowaza kufanya mabaya au unapowaza kufanya maovu, dhamiri hukuonya.
When you think of doing evil deeds, of doing evil things, conscience warns us.
Dhamiri hukuonya.
Conscience warns us.
Inakuwa kama inawaka taa ile ya njano kabla ya nyekundu.
It is like a yellow light lights before red light.
Na wakati mwingine hata nyekundu pia inawaka.
At times even the red light lights.
Inakwambia either unakaribia kwenye hatari au umeshaingia kwenye hatari.
It tells you either you're going to danger or you're in danger.
Sasa Mungu hutumia dhamiri kama ukwazo ndani yetu.
God uses conscience like warning in us.
Sema Mungu hutumia dhamiri kama ukwazo ndani yetu.
God uses conscience like one within us.
Ndiyo, anatumia dhamiri kama ukwazo. Ni kikwazo ambacho kinatuzuia, kinatukwaza tusifanye jambo fulani.
It is the one that obstructs us. It obstructs us not to do something.
Pia dhamiri inaitwa mahakama ya moyo.
Conscience. It is called the law of the light,
Mahakama ya moyo. Mahakama ya moyo.
the court of the heart.
It's like a heart court. Inakuwa inafanya maamuzi na kukuhukumu ndani yako.
It decides and judges you within.
Ezekiel 3 mstari wa 20.
Ezekiel chapter 3 and verse 20.
Ezekiel sura ya 3 mstari wa 20.
Ezekiel chapter 3 and verses 20.
Ezekiel sura ile ya 3
Ezekiel chapter 3
mstari wa 20.
and verse 20.
Biblia inasema,
The Bible reads,
tena mtu mwenye haki aiachapo haki yake na kutenda uovu, nami nikiweka kikwazo, nami nikiweka kikwazo mbele yake, atakufa, kwa sababu hukumuonya, atakufa katika uovu wake, wala matendo yake ya haki aliyoyatenda hayatakumbukwa, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Bali ukimuonya mwenye haki kwamba yule mwenye haki asitende dhambi tena, ikiwa yeye hatendi dhambi, hakika ikiwa yeye hatendi dhambi, hakika ataishi, kwa sababu alikubali kuonywa, nawe umejiokoa roho yako. Bwana asifiwe sana.
praise be to the Lord.
Anasema tena mtu mwenye haki aiachapo haki yake na kutenda uovu, nami nikiweka kikwazo mbele yake. Hiki kikwazo ambacho kinatajwa hapa
The stumbling blocks are listed here.
ndio ile dhamiri ndani inapokuwa inakuonya.
The conscience that warns you inside.
Unataka kufanya dhambi, inakuonya, inakuzuia usifanye, au wakati unafanya inakukemea saa hiyo hiyo kwamba acha, ufanyacho ni kibaya.
When you want to sin, it warns you. It obstructs you not to do it. Or when you do it, it tells you at the same time that let go of what you're doing, it's evil.
Ujue huyo ni Mungu ndiye anayekuzuia, ni Mungu anakuwekea kikwazo.
Know that it is God obstructing you. It is God putting a stumbling block.
Sasa mara mtu anapokuwa ametenda lisilompendeza Mungu,
When one does what is not right to God, the Holy Spirit, through conscience,
Roho Mtakatifu kwa njia ya dhamiri huweka hatia ndani ya mtu.
put doubt within man.
Roho Mtakatifu kwa njia ya dhamiri huweka hatia ndani ya mtu, au anaweka mashtaka ndani ya mtu, anamwambia ili umekosea.
The Holy Spirit through conscience put doubt within man. Or he put not in man. He tells him that you've gone wrong.
Ili Mungu anapokataza jambo,
When God refuses something,
maana yake usema na wewe kwa njia ya dhamiri.
it means he speaks to you through conscience.
Lakini muhimu kufahamu kwamba dhamiri hufa.
You need to know that conscience dies.
Dhamiri huwa inakufa.
Conscience dies.
Inakufa wakati gani?
What time does it die?
Dhamiri inakufa pale mtu anapofanya dhambi.
It dies when one sins.
Ukifanya dhambi, dhamiri yako inakufa,
When you sin, your conscience dies.
inakuwa kama imepigwa ganzi.
It is like it is put in a shock.
Sasa hapo unakoelekea ujue si kuzuri.
Where you're going, know that it is not good.
Na neno dhambi lisikutishe. Dhambi maana yake ni makosa.
Sin is wrongness.
Kwa hiyo unapokuwa unamkosea Mungu, unapofanya yasiyompendeza Mungu, ujue dhamiri yako inakufa.
When you go against God, when you do what's not good to God, know your conscience is dying.
Na dhamiri yako ikifa, Mungu anakaa pembeni.
When your conscience dies, God sits aside.
Tukiangalia mfano wa Adamu ambaye ni baba yetu wa kwanza,
When we look at an example of Adam, who is our first father,
Ambaye huyu baba yetu wa kwanza alipewa nafasi ya kuishi
Our first father, he was given a chance to live.
na akaambiwa awe mwangalifu asile matunda ya mti wa katikati wa bustani ya Edeni, mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
He was told to be careful not to eat the fruit of between the Garden of Eden, the tree of knowledge of good and evil.
Akaambiwa siku atakapokula atakufa hakika.
The day you eat, you'll die.
Na kweli siku alipokula aliipuuzia dhamiri, alikufa kiroho na alifukuzwa pia kimwili bustanini.
And truly, on the day he ate, he went against conscience. He died spiritually. And he was chased by the physical body.
Alikufa kiroho, akawa hana mahusiano tena mazuri na Mungu.
He died in the spirit. He had no good connection with God.
Mawasiliano yake na Mungu yakapotea na akafukuzwa pale bustanini.
His connection with God was lost. And he was chased from the garden.
Adamu akawa chini ya utawala wa Shetani,
Adam was under the devil's authority.
akawa mbali na ufalme wa Mungu.
He was far from God's kingdom
Kwa nini? Kwa sababu Adamu alipuuzia dhamiri.
because he went against conscience.
Kuna watu leo tunazungumza wamefukuzwa mbali na baraka zao
There are people who will speak today. They are chased from their blessings
kwa sababu ya kuipuuzia dhamiri,
because of going against conscience.
na kwa sababu hiyo wamejikuta wameingia kwenye vifungo na minyororo ya kichawi au ya kishetani, na hakuna mtu wa kuwafungua.
In that matter, they're in bondage and witchcraft chains, and there's no one to deliver them.
Swala sio kwenda kuombewa mara kwa mara, swala ni kufahamu kwa nini upo ndani ya kifungo.
The thing is not to be prayed for at times. The thing is to know why you are in chains.
Ukifahamu kwa nini uko ndani ya kifungo, baada ya kukuombea itakuwa rahisi kutokurudia tena kile kifungo, kwa sababu kifungo unaweza kukirudia ikiwa utafanya makosa ambayo huyajui kama ni makosa.
When you know why you are in bondage, after praying for you, it will be simple not to go again to the bondage. Because when you go back to the bondage, when you do wrongness that you don't know that's wrong, one of them is this, of going against conscience.
Mojawapo ndio hili la kupuuzia dhamiri. Ukipuuzia dhamiri, lazima utamkosea Mungu, lazima utafanya dhambi, na ukifanya dhambi unampa nafasi shetani kuingia ndani yako, wanakufunga tena.
When you go against conscience, you will go against God. You will sin. When you sin, you give a chance to the devil to get to you, and he bounds you again.
Na dhambi ni dhambi tu, hakuna dhambi kubwa wala hakuna dhambi ndogo.
And sin is sin. There is no great or small sin.
Kwa hiyo hapo lazima tuwe waangalifu.
We must be careful there.
Mwambie mwenzako, lazima tuwe waangalifu.
Tell your fellow, must be careful.
Ndiyo, dhamiri hushughulika na mambo yaliyo dhahiri na yale yaliyojificha.
Conscience deals with the things that are sin and those that are in secret.
Dhamiri hushughulika na mambo yaliyo dhahiri ambayo yanaonekana na yale ambayo hayaonekani.
Conscience deals with things that are sin and things that are not sin.
Inashughulikia yote.
It deals with all of them.
Kama unafanya jambo kwa kificho, dhamiri inapambana wewe.
When you do things in secret, the conscience deals with you.
Utasema saizi hapa Brother Nicolaus anioni.
So now, Brother Nicolaus does not see me.
Ndiyo, katika ufahamu wako unawaza hivyo, lakini kumbuka kuna mahakama ya ndani.
Yes, in your thoughts you think that. But there is the inner court.
Wakati unafanya, wa kwanza kukuhukumu ni moyo wako, ni dhamiri yako.
While you do it, the first one to judge you, it's your heart, it's your conscience.
Unafanya tu pale, unaiba, unaua, unasema uongo, au unatoa mimba, unauza madawa ya kulevya.
You do it that time. You steal, you kill, you lie, or you abort. You sell drugs.
Wa kwanza kukuhukumu kwamba unafanya kosa hapa ni dhamiri yako ndani.
The first one to judge you that you are doing wrongness there is your conscience within.
Kwani kinachomfanya dereva amegonga mtu barabarani alafu anaacha gari anakimbilia porini ni nini?
What makes a driver hit somebody on the road and he leaves the car, he runs to the bush? What is it?
Hamna aliyemuona, yuko katikati ya msitu,
Nobody has seen him. He's in the bush.
amevuka mkulima mmoja au wakulima wawili watatu, anagonga,
One farmer is crossed, or two farmers have crossed, and he hits them.
alafu ghafla anapaki gari, anaacha, anakimbia, au anaangusha gari alafu anachomoka mbio anakimbia, watu wanateketea.
Suddenly he parks the car and runs away. Or spins the car and runs away. And they're all consumed.
Kinachomkimbiza nini?
What makes him run?
Pale hakuna polisi, hakuna mtu yote mbaya, lakini yeye mwenyewe mbio anakimbilia msituni.
There is no police there. There is no bad one there. But he runs to the bush.
Dhamiri, umefanya kitu kibaya hapa, umefanya kitu kibaya, leo unakamatwa, leo unakwenda kuhukumiwa, yani leo usalimiki, wanakuwa hawa.
Conscience. He's done something bad there. Today you get caught. Today you're going to be judged.
Yani dhamiri ile ndani inamhukumu, anaanza kukimbia mwenyewe hovyo.
Today they're going to kill you. The conscience within judges him. He runs by himself.
Mwambie mwenzako kuwa mwangalifu na dhamiri yako.
Tell your fellow, be careful with your conscience.
Mwambie kuwa mwangalifu na dhamiri yako.
Be careful with your conscience.
Na ulize, na dhamiri inashughulika na mambo yaliyo dhahiri
Conscience deals with things that are sin and that that are hidden, that are sin and those that are not sin.
na yale yaliyojificha, yanayoonekana na yasiyoonekana. Utafanya jambo mbele za watu wote wanaona, dhamiri yako inakuhukumu.
You do things before men, they all see it. Your conscience judges you.
Jamani, kama nimekosea nisameheni, jamani nisameheni, mbona sina amani?
If I've done wrong, have mercy on me. I'm not in peace.
Dhamiri ukifanya katika siri hivyo hivyo.
Conscience. You've done it in the secret, it's the same.
Tuangalie mfano wa Daudi jinsi dhamiri ilivyomtesa alipokosea.
Let's look at an example of David, how conscience went against him when he King David, the person of God,
Mfalme Daudi, mtu wa Mungu, aliyetiwa na Mungu mafuta kama mara tatu hivi kwa nyakati tofauti.
who was anointed thrice by God in different times.
Mafuta akawa dubu na simba, mafuta akawa mfalme wa Yuda, mafuta tena akawa mfalme wa Israeli mara tatu.
Oil that killed the lion and that he was the king of Judah, anointed to be the king of Israel 3 times.
Mafuta na dubu na simba anampiga Goliath,
He killed the lion and the bear and killed Goliath.
anatoa mafuta na kuwa mfalme wa Yuda, mafuta na Israeli yote.
He was anointed to be the king of Judah. He was anointed over Israel.
Lakini Daudi aliteswa na dhamiri.
But David was warned by his conscience.
Akasema, sasa mimi ni Mkristo, mtu wa Mungu, hiyo dhamiri itanikamatia wapi?
He said, I'm a Christian and a man of God. Where will the conscience catch me?
Hapana, dhamiri ikiwa hai ni dalili ya usafi na utakatifu.
Conscience, when it's alive, it is a character of holiness and cleanliness.
Kitabu cha Samueli wa pili sura ya 24 mstari wa 8 hadi wa 10.
In 2 Samuel chapter 24, verse 8 to 10,
Angalia tendo ambalo Daudi alilifanya.
the thing that David did, it was a normal thing.
Lilikuwa ni jambo la kawaida sana, lakini nitakwambia halikuwa la kawaida kwa sababu muasisi wa jambo hili
But I'll tell you, it was not normal. Because the origin of this thing,
alikuwa ni shetani.
it was the devil.
Daudi alifanya tendo la kuhesabu watu.
The devil, David counted people.
Aliwahesabu watu, taifa lake, watu wake.
He counted people, his nation, his people.
Kuna shida gani kufanya sensa kwa watu wako?
What problem is there to do census to your people?
Lakini hiyo sensa unaoifanya ni Mungu amekwambia uifanye?
But the census you're doing, has God told you to do it?
Hao watu unaowahesabu ni Mungu ameruhusu wahesabu kwa nyakati zile?
The people you're counting, has God accepted you to count them?
Lakini yeye aliwaza na wahesabu watu wangu, nijue jinsi ya kuwahudumia.
At that time, he thought that it's my people, that I know how to minister to them.
Wako wangapi?
How many are they?
Wanahitaji mahitaji gani ya muhimu?
What needs do they have?
Maji, matibabu, umeme na kadhalika.
Water, electricity, and more.
Nataka niwajue, niwahudumie vizuri, niangalie na uwezo wa taifa langu Israeli, jinsi naweza kuwasaidia watu wangu.
I want to minister to them well. To look at the ability of my nation Israel, how I can help my people.
Lakini lile wazo muasisi wake hakuwa Mungu, alikuwa ni shetani.
But the thoughts of its origin, it was not God, it was the devil.
Sasa ikawaje? Hebu kwanza angalia Mambo ya Nyakati wa Kwanza
Look at 1 Chronicles
sura ya 21 mstari wa kwanza.
chapter 21 and verse 1.
Biblia inasema,
The Bible reads,
tena shetani akasimama juu ya Israeli akamshawishi Daudi kuwahesabu Israeli. Hebu sema na mimi tena, sema kwa tena, shetani akasimama juu ya Israeli
and Satan stood up against Israel
akamshawishi Daudi kuwahesabu Israeli.
and provoked David to number Israel.
Huyu ni shetani alisimama akamshawishi mfalme Daudi kuwahesabu Israeli.
This is the devil who stood and provoked King David to count the Israelites.
Ndugu zangu, Daudi hapa hakuwa mbaya, alikuwa ni mtu wa Mungu, alikuwa ni mfalme wa kiungu.
David was not evil here. He was a man of God. He was the godly king.
Lakini mfalme hata kama atakuwa wa kiungu, akijisahau, akasahau kukaa na Mungu, akasahau kusikia sauti ya Mungu, akasahau maelekezo ya Mungu, shetani anao uwezo kuzungumza naye.
Even if the king is godly, when he forgets God, he forgot to stay with God. He forgot to hear God's voice. He forgot God's instructions. The devil can speak to him.
Shetani ana uwezo kumshawishi afanye jambo ambalo alipo katika mpango wa Mungu.
The devil can provoke him to do things that are not in God's plans.
Daudi hapa alikuwa mfalme kweli kweli wa nyakati zake,
David was a truly king in his time.
na mpaka sasa hakuwahi kutokea mfalme kama Daudi.
Until now, there's no king like David.
Lakini maandiko yanasema shetani akasimama juu ya taifa la Israeli akamshawishi Daudi ili kuwahesabu wana wa Israeli.
But the devil stood upon Israel and provoked David to number the Israelites.
Sasa ikawaje? Alikubali hakukubali?
Did he accept it or not?
Na alipokubali ikawaje?
When he accepted, what happened?
Sasa twende kitabu cha Samueli wa pili.
In 2 Samuel,
Angalia Samueli wa pili sura ya 24 mstari wa 8 hadi wa 10.
chapter 21, verse 8 to 10, the Bible reads,
Biblia inasema, nao walipokwisha kuzunguka nchi yote wakaja Yerusalemu mwisho wa miezi 9 na siku 20. Naye Yoabu akamtolea mfalme jumla ya hesabu ya watu. Nao walikuwa Waisraeli mashujaa wenye kufuta upanga 800,000, nao wa Yuda walikuwa watu 500,000. Sasa angalia mstari wa 10. Ndipo moyo wake Daudi ukamchoma baada ya kuwahesabu hao watu. Naye Daudi akamwambia Bwana, nimekosa sana kwa haya niliyoyafanya, lakini sasa ee Bwana, nakusihi uondolee mbali uovu wa mtumishi wako, kwani nimefanya upumbavu kabisa.
Hebu sema, ndipo moyo wake Daudi ukamchoma.
And David's heart smote him.
Sema tena, ndipo moyo wake Daudi ukamchoma.
And David's heart smote him.
Baada ya kuwahesabu hao watu,
After he had numbered the people,
moyo wake Daudi ukamchoma.
David's heart smote him.
Hii ni dhamiri.
It is conscience.
Dhamiri iliumia.
Conscience was hurt.
Dhamiri ya Daudi ikateseka.
It was struggling.
Akasema, mbona nimefanya jambo la kijinga hapa?
Say, why have I done a foolish thing?
Ili wazo alikuwa sahihi.
This thought was not good.
Wazo ili muasisi wake ni shetani wahesabu watu wa Mungu, wakati Bwana hajataka.
Its origin is the devil for me to count God's people. While the Lord did not want it, his heart smote him.
Moyo wake ukamchoma, dhamiri yake ikaumia.
His conscience was hurt.
Akamwambia Bwana, nimefanya jambo hili kwa upumbavu.
And he said, Lord, I've done this thing foolishly.
Kama dhamiri ya Daudi ilichomwa namna hii, sembuse mimi na wewe tunapokosea, dhamiri lazima ishughulike na maisha yetu.
If my conscience has poked me, how about me and you? When we go wrong, the conscience should deal with our lives.
Na ukiwa dhamiri na kushughulikia, ujue uko salama.
When conscience deals with you, know you are well.
Usiipuzie dhamiri.
Don't look down upon conscience.
Anayefanya kosa alafu anajikausha moyoni mwake asikii chochote, huyu mtu ni hatari, anakoelekea sio salama.
The one who does wrong and dries himself, his heart does not feel anything. This person is dangerous. Where he's heading is not good.
Ni vigumu sana kupata baraka halisi za maisha yake.
It is hard to get the real blessing of his life.
Lakini ukiwa unafanya kosa alafu dhamiri yako inakusuta, dhamiri yako inakuhukumu, unapata shida kwenye moyo wako, ujue hiyo ni dalili njema kwako.
When you are doing wrong and your conscience goes against you, your conscience judges you, you get troubled in your heart. No, it is a good thing in your heart.
Kama unampigia Bwana makofi, mpigie Bwana kwa nguvu zaidi. Baada ya kupiga makofi kwa Bwana, muulize mwenzako, je, dhamiri yako inafanyaje unapomkosea Mungu?
Ask your fellow, what does your conscience do when you go against God?
Mgeukie nyuma yako muulize hivyo, je, unapomkosea Mungu dhamiri yako huwa inakuwaje?
When you go against God, how does your conscience be?
Inaumia au inabaki vile vile?
Is it hurt or remains the same?
Si mnajua mlivyo wapigaji mitaani huko?
You know how you do in the streets.
Wapigaji wa madili, eh?
You make deals.
Hatari tupu.
So dangerous.
Unafanya vitu vya ajabu alafu unajikausha.
You do strange things and dry yourself that the boss doesn't know.
Bosi ajui, kiongozi wangu mkuu ajui, kiongozi wangu wa kiroho hajui.
My leader doesn't know. My spiritual leader doesn't know.
Lakini angalia, kuna kiongozi mkuu ndani ya moyo wako anaitwa dhamiri.
There is a great leader in your heart. It's called conscience.
Unapotoka guest house, dhamiri yako inakwambiaje?
When you come out of the guest house, what does your conscience tell you?
Unapotoka hotelini
When you come out of the hotel
na kimada
with one who is not your wife,
na small house,
with a small house,
dhamiri yako inasemaje?
what does your conscience say?
Ukiwa inafanya mtoto hatari sana yule, lo, yaani mke wangu basi, ujue umekufa.
Know that you are dead.
Ukitoka yani yule kaka,
When you come out, saying that man,
yule baba kanichanganya,
that man, he's confused me.
akili yangu kabisa imevurugukiwa, niko tayari kwa chochote kwa ajili yake.
My mind is confused. I'm ready for anything for him.
Ushasema ni baba wa mtu, ujue umekufa.
You've said he's a man that belongs to me. No, you are dead.
Muulize mwenzako, je, uko salama?
Are you well?
Sintumbulie macho, muulize uko salama?
Ask him, are you well?
Ukafahamu Mungu anataka uishije ukiwa umekamata mali zake, amekubariki kwa kila kitu.
To know how God wants you to live while you're catching his property. He's blessed with everything.
Unapodharau wengine ambao hawana, dhamiri yako inakuwaje?
When you look down upon those who don't have, how's your conscience?
Unajisikiaje?
How do you feel?
Vizuri, vibaya?
Good or bad?
Kama unajisikia vizuri, pole.
If you feel good, sorry.
Unapokuwa wewe ndio unachea, wewe ndio bwana mkubwa, unanyanyasa wenzako, unanyanyapaa wenzako, unawatesa wenzako, unajisikiaje kwenye dhamiri yako?
If you have a great position, you go against others, you look down upon others. How do you feel in your conscience?
Kumbuka Mungu ndio amekuumba, haukujiumba mwenyewe.
Remember, God created you. You did not create yourself.
Iko siku yako tu Mungu atasema natoa roho iliyoko ndani yako na kuachia hilo kasha.
There is your day. God will say, I'm removing the spirit that is in you. I'm leaving the container.
Hilo kasha limwili unalizika hapo chini kwenye kaburi.
The container that is down in the graves.
Alafu utasema nini mbele ya safari?
What will you say in the journey?
Wapi roho yako inakwenda kuwekwa?
Where is your spirit going to be put?
Kwenye uzima wa milele au jehanamu?
In eternal life or hell?
Uwe hai, uwe hai.
Be alive. Be alive.
Nimesema kazi kuu ya mashtaka ya dhamiri ni kuturejesha upya kwa Bwana na sio kutuangamiza.
The great work of the court of is to restore us newly to God and not to destroy us.
Narudia tena, narudia tena. Kazi kuu ya mashtaka ya dhamiri ni kuturejesha upya kwa Bwana
The great work of the conscience of is to restore us newly to God and not to destroy us.
na sio kutuangamiza. Dhamiri inapokushtaki haina lengo la kukuangamiza, haina lengo la kukudhalilisha, haina lengo la kukuumiza.
When conscience judges you, it has no purpose of putting you down. It has no purpose of making you, it has no purpose of hurting you.
Lengo lake kubwa ni kukurudisha kwa Mungu, kukurudisha kwa Bwana.
The purpose of it is to return you to God, to return you to the Lord.
Inakwambia mahali sahihi unapopaswa kuwepo ni hapa, sio huku uliko.
It tells you the right place where you are supposed to be. It's here, not there where you are.
Ndiyo lengo kubwa la dhamiri na hayo mashtaka ya ndani.
That is the great work of conscience and the judgment within.
Nisikilize, unapoizingatia dhamiri
When you consider conscience,
unatengeneza mazingira ya kufanikiwa wewe mwenyewe.
you make surrounding of your own prosperity.
Mwana mpotevu, tutaangalia mfano wa mwana mpotevu.
The prodigal son. We'll look at the example of the prodigal son.
Mwana mpotevu alizingatia dhamiri, alizingatia mashtaka ya dhamiri.
He considered conscience. He considered the judgment of conscience.
Alipozingatia mashtaka ya dhamiri ndani yake,
When he considered the judgment of conscience in him, the word says
maandiko anasema alirudi kwa baba yake alikokosea.
he went back to his father where he went wrong.
Angalia kitabu cha Luka sura ya 15
Look at Luke chapter 15,
mstari wa 11 hadi 24.
verse 11 to 24.
Luka 15, Luka 15 mstari wa 11 hadi mstari wa 24.
Luke chapter 15. Luke chapter 15, verse 11 to 24.
Biblia inatueleza.
The Bible tells us,
Akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Sasa zingatia mstari wa 17. Angalia vizuri 17.
consider 17.
Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimwona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Bwana atusaidie sana.
May the Lord help us.
Mstari wa 22.
20.
Lakini baba aliwaambia watumwa wake, leteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni, mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi, kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Haleluya. Kilichomfanya huyu kijana athaminiwe na baba yake namna ile
What made this man to do like that by his father?
ni nini?
What is it?
Alizingatia dhamiri.
He considers conscience.
Na maandiko yanasema alipozingatia moyoni mwake,
When he considered in his heart,
moyo ulikuwa unamsuta.
the heart was making him regret.
Mbona umefanya mabaya dhidi ya baba yako?
What have you done against your father?
Mbona umefanya mabaya haya?
You've done wrong against your father.
Angalia unakula hapa na nguruwe.
You've eaten even the pork here.
Hivi wewe ni mtu wa kula na nguruwe? Wewe ni kupata mateso namna hii? Wewe ni wa kuhangaika namna hii?
Are you one to get struggle like that? Are you one to struggle like this?
Kuna watu leo wanakuwa na nguruwe katika ulimwengu wa roho.
There are people who are eating the spiritual realm.
Fikiria unavyofanya mapenzi katika ndoto mbaya usiku.
Think at how
Fikiria unavyougua ugua.
you're being diseased.
Fikiria mashetani yanavyoutesa mwili wako.
Think at how the demons have made your body struggle.
Na unasema mimi ni mwana wa Mungu. Ni kweli ni mwana wa Mungu?
And you're saying, I'm a child of God. Are you truly a child of God?
Unastahili kuota mandoto mabaya hayo ya watu wanakuingilia usiku?
Are you worthy to dream those evil dreams of people having intercourse with you?
Unastahili kuteseka unavyoteseka?
Are you worthy to go against?
Nataka leo umpate Mungu wangu wa kweli, umkimbilie yeye siku ya leo.
I want you to get my true God, to run to him today.
Mungu wangu awe Mungu wako, baba yangu awe baba yako.
My God to be your God. My Father to be your Father.
Na leo ukitoka hapa maisha yako yawe mapya.
When you come out of here, your life should be new.
Sema amen.
Say amen.
Uwe hai.
Be alive.
Sasa hebu tuangalie mifano ya watu waliopuuzia mashtaka ya dhamiri kisha wakafa kiroho na kimwili.
Let's look at examples of people who went against conscience and died spiritually and physically.
Mifano ya watu waliopuuzia mashtaka ya dhamiri kisha wakafa kiroho na kimwili.
Examples of people who looked down on the condemnation of conscience and died spiritually and physically.
Dhamiri iliwashtaki ndani, alafu wakapuuzia.
Conscience condemned them within, and they looked down upon it.
Matokeo yake wakafa kiroho na kimwili.
Its outcome, they died spiritually and physically.
Mfano wa kwanza, Yuda Iskarioti.
The first example, Judas Iscariot.
Yuda Iskarioti
Judas Iscariot.
alikuwa miongoni mwa thenashara wa Bwana,
He was amongst the disciples of Jesus, amongst the 12 disciples of God.
miongoni mwa mitume 12 wa Bwana. Tena maandiko yanasema alikuwa ni mtunza fedha katika timu ya Bwana Yesu.
And he was the one who kept money in the team of Jesus.
Alikuwa mhasibu. Alikuwa mhasibu, mtu wa accounts.
He was a person of accounts.
Lakini yeye ndiye ambaye kwa kutoizingatia dhamiri, kwa kutozingatia mashtaka ya ndani ya dhamiri yake, alikuja kupotea vibaya.
But he was the one of not considering conscience, not considering the condemnation within of his conscience. He was lost.
Angalia kitabu kile cha Mathayo sura ya 27
Look at Matthew 27,
mstari wa 3 hadi wa 5.
verse 3 to 4.
Mathayo 27.
Matthew 27.
Mathayo 27
Matthew 27,
mstari wa 3 hadi wa 5.
verse 3 to 5.
Biblia inasema,
The Bible reads,
kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa, alijuta. Sema alijuta.
he regretted.
Sema tena alijuta.
He regretted.
Kwa nini kujuta?
Why did he regret?
Tayari hukumu ya ndani hiyo.
The judgment within.
Hukumu ya ndani.
The judgment within.
Ukimkosea mtu asiyekuwa na kosa lazima ujute.
When you go against somebody who is not wrong, you must be condemned.
Kujuta ni jambo moja,
Condemning is one thing,
lakini kutendea kazi majuto kwenda kutubu ni jambo jingine.
but working on it and repenting is another thing.
Kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa alijuta, akarudishia wakuu wa makuhani na wazee vile vipande 30 vya fedha, akasema, nalikosa nilipoisaliti damu isiyo na hatia. Nalikosa nilipoisaliti damu isiyo na hatia. Mahakama ya ndani ilifanya kazi
The court within worked.
ndani ya moyo wake.
In his heart, he was troubled.
Alipata shida. Kumbuka, alichukua fedha kwa kificho, alienda kwa siri kwa kuwa makuhani, akasema, nipeni vipande 30 vya fedha, nina uwezo wa kumsaliti yule bwana na nitawaonyesha wapi anapopenda kwenda kuomba, na ujua mlima wake wa maombi.
Remember, he took money in secret. He went to the priest and he said, give me that money. I can betray that man, and I will show you where he's going to pray. I know his prayer mountain.
Najua nitakwenda kuwapeleka.
I know. I'll take you there.
Wakampa, na walipompa akawapeleka.
And they gave him. When they gave it to him, he took them there.
Huyu hapa huyu, mmemwona yule kule?
He said, do you see him?
Akasema nitakapombusu mjue ndio yeye, kamateni.
When I kiss him, no, it's him, catch him.
Maana wanafanana fana wale makanzu makanzu na tundevu ndevu twao, lakini yeye nitakayembusu mshikeni huyo.
Because they are the same with the garments. But the one I kiss, just catch him.
Kwa hiyo mbio akaenda mwana, alipombusu Yesu akamwambia rafiki, fanya ulilolijia.
When he kissed Jesus, and Jesus told him, tell him what you did Came to do.
Najua umekuja kunisaliti.
I know you came to betray me.
Malizia kazi yako.
Finish your work.
Wakaja wakamshika.
And they caught him.
Msukosuko ukaanza.
And struggle began.
Yuda anaona.
Judas seen it.
Alipokuja kuhukumiwa tu,
When he was judged,
dhamiri ikaanza kazi.
conscience began to work.
Yule anakwenda kunyongwa, anakwenda kusulubiwa, anakwenda kuuawa.
He is going to be hanged. He is going to be hanged.
Je, amestahili kufa?
He is going to die. Is he worth it?
Umefanya jambo sahihi?
Have I done the right thing?
Kakukosea nini?
What has he gone wrong?
Unakumbuka alivyokuwa anawaponya watu, anawafungua watu, anatoa mapepo ndani ya watu.
Remember how he healed people. He delivered people. He removed demons from people.
Leo hii unamfanyia hivi.
Today you're doing this to him.
Maandiko yanasema Yuda akaumia moyoni mwake, akajuta.
The word says, Judas was hurt in the heart. He regretted.
Sasa alipojuta akwenda kutubu.
When he regretted, he did not repent.
Yeye anakuwa makwani, nalikosa mimi niliposachi damu isiyokuwa na hatia, chukueni fedha zenu hizo.
He said, take your money.
Wakamjibu wakuwa makuhani, walimwambia yatupasani sisi, yatupasani sisi, yaangalie mwenyewe hayo, sisi tumemaliza kazi.
And he said, look at it yourself. We're concluding the work.
Maandiko yanasema akatoka pale akaenda akajinyonga.
And he went to hang himself.
Alikwenda kujinyonga Yuda, akafa.
And he died.
Kwa nini alijinyonga?
Why did he hang himself?
Dhamiri. Dawa ya dhamiri inapokutesa sio kujiua, ni kwenda kutubu mbele za Mungu.
When the medicine of conscience is not to kill yourself, is to repent before God.
Kwenda kutubu mbele za Mungu.
To repent before God.
Dhamiri ikutesa, usijiue, usijinyonge, kimbilia kwa Bwana, kimbilia kwa Mungu.
When conscience troubles, do not kill yourself. Do not hang yourself. Run to the Lord. Run to God.
Yeye ni mwenye rehema, atakuhurumia, atakusamehe.
He is the merciful one. He will have pity on you. He will forgive you.
Haijalishi ukubwa wa uovu wako, Bwana ni mwaminifu, atakusamehe.
It doesn't matter the greatness of your sin. The Lord is faithful. He will forgive you.
Lakini sio hiyo tu.
Not only him.
Anania na Safira, mfano wa pili.
Ananias and Sapphira.
Anania na Safira walikuwa na neema ya kuwa kwenye kanisa la kwanza.
They were graced to be in the first church.
Kanisa lilikuwa limejaa miujiza na ishara nyingi.
It was full of miracles and signs.
Petro akipita miujiza,
When Peter passes the miracles, when apostles pass the miracles and blessings, and people were one thing,
mitume wakipita miujiza, baraka, na watu wakawa kitu kimoja. Ikafika mahali wakakubaliana ndani ya kanisa,
and they were accepting one in the church.
jamani, kila aliyebarikiwa mwenye mali auze, tugawane sawa wote, kila mmoja awe na kitu.
Everybody who is blessed with property shall sell it, and we shall separate it both. Everybody should have something.
Wakakubaliana hivyo kabisa.
And they accepted it.
Lengo lao kusiwepo na maskini katika nyumba ya Mungu, wote wawe na vitu shirika.
The purpose not to be one with poverty. They should all have things.
Lakini ikatokea siku moja hii, kumzoea nabii, kumzoea mtume, kumzoea masihi wa Bwana.
And one day it happened. Getting used to the pastor, getting used to the God's Messiah.
Anania na Safira mke wake wakauza uwanja wao.
Ananias and Sapphira sold the land.
Walipouza uwanja, wanatakiwa wapeleke sadaka ile kwa mtumishi wa Mungu.
When they sold the land, when they were taking the offering to the man of God, what happened?
Nini kilitokea? Badala ya kuwa waaminifu, wakawa waongo.
Instead of being faithful, they were liars.
Angalia Matendo ya Mitume sura ya 5.
Look at Acts chapter 5.
Matendo sura ya 5 mstari wa 3.
Acts chapter 5, verse 3,
Sorry, mstari wa kwanza hadi wa 11.
verse 1 to 11.
Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 11.
Acts chapter 5, from verse 1 to 11.
Biblia inasema, lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake.
The Bible reads,
Hebu sema akazuia kwa siri.
and he kept in privacy.
Sema tena. Akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako kumwambia uongo? Akasema hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, Wakamchukua nje wakamzika. Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia, naye hana habari ya hayo yaliyotokea. Petro akamjibu, niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo? Akasema, ndiyo, kwa thamani hiyo. Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana? Angalia, miguu yao waliomzika mumeo ipo mlangoni, nao watakuchukua nje wewe nawe. Mara akaanguka miguuni pake akafa. Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje wakamzika pamoja na mumewe. Hofu nyingi ikawapata kanisa lote na watu wote walioyasikia haya. Hatari ya kuipuuzia dhamiri.
The danger of not considering conscience.
Hebu sema hatari ya kuipuuzia dhamiri.
The danger of not considering conscience.
Sema tena. Tusimzoee Mungu kirahisi namna hiyo.
Don't be used to God simply like that.
Sasa katika hali kama hii, mjue Mungu yuko na nyinyi.
In situation like this, no, God is with you.
Lazima dhamiri zenu ziwe hai.
Your conscience must be in life.
Anania na Safira walikuwa katika kanisa la kwanza kama hili la Matendo ya Mitume.
Ananias and Sapphira, they were in the first church like this, of the Acts.
Miujiza mingi, baraka nyingi, uponyaji mwingi.
A lot of miracles, a lot of blessings, a lot of healing.
Wanafurahia kila siku baraka na miujiza,
They were pleased every day with blessing and miracles.
na wanatendea maagizo yote ambayo alikuwa anayatoa kiongozi wao mkuu Petro.
And they were working on all the instructions given on the leader Peter.
Lakini siku hiyo wakauza uwanja.
On that day they sold the land.
Badala ya kuchukua fedha zote wapeleke kwa mtume,
After taking the money to the apostle, they cut half of it.
wakakata nusu, mtu na mke wake.
Him and his wife
Sema, si tuko wawili huku. Kwani saizi anaona aoni?
said, we're two of us. Can he see now?
Hii ficha uvunguni, hii tunapeleka.
Hide it below. And this one we're taking it there.
Hawezi kujua.
He cannot know.
Tena akiona fungu kama hili atasema, hii ndio hii sioji.
When he sees a road like this, and he said, this is it.
Mioyo yao bila shaka
Their hearts, without doubt,
ilikuwa inawahukumu.
it was judging them.
Dhamiri ziliwahukumu kwamba mnaolifanya si sawa, mnakosea.
Conscience was judging them. That what you're doing is not right. You're doing wrong.
Lakini walipuuzia, wakajikausha.
But they looked down upon it and dried themselves.
Tunapeleka tu, si wanakula, inafanya nini?
We're taking it because they use it.
Twende tu, hivyo hivyo tu, hivyo hivyo.
Let's take it.
Hawajui kumbe wanakwenda kufa kiroho na kimwili.
They don't know that they're going to die spiritually and physically.
Wakabeba pamoja.
They took it,
Tena akatangulia baba Anania kwa Petro, Shalom mtume, ndio nimekuja na fungu hili hapa.
and the men went forward. Went to Peter. Shalom, Apostle. I've come with the bag. This is it.
Petro akamwambia Anania,
And Peter told him, Ananias,
kwa nini shetani amekujaza uongo kiasi hicho kumwambia Roho Mtakatifu?
why has the devil filled you with lies like that?
Amwambia kumwambia mwanadamu uongo, bali Mungu.
Said, you've told men lies, but you've told God.
Na kabla hajamwambia hayo, huko nyuma alimuuliza maswali.
Before he told him that, he asked him questions.
Akamwambia, huu uwanja, hii mali ilipokuwa kwako haikuwa sehemu ya mali yako?
He said, this land and this property, when it was to you, was it not your own?
Alikuwa kwenye uwezo wa mikono yako? Ndiyo.
Was it not at your ability of your hands?
Ulipoiuza fedha haikuwa ya kwako?
When you sold it, was the money not yours?
Ndiyo. Ilikuwa ya kwangu.
It was mine.
Ndiyo, ilikuwa ya kwangu.
It was mine.
Sasa imekuwaje kumdanganya Roho Mtakatifu?
How has it been to deceive the Holy Spirit?
Amemdanganya mwanadamu bali Mungu.
You've not deceived man, but God.
Aliposema hivyo, hapo hapo ndi kaanguka akafa.
When he said that, right there he fell and died.
Petro hakuhangaika kumfufua, hakuhangaika kumponya.
Peter did not struggle to resurrect him. He did not struggle to heal him.
Haraka iwezekanavyo vijana wakaja, wakabeba, wakaenda kumzika.
Quickly, men came in and carried and went to bury him.
Walipomzika, baada ya masaa 3 mama anakuja.
When they buried him, after some 3 minutes, the mother came.
Shalom baba, uwe hai.
Shalom, Father, be alive.
Akamuuliza, hebu niambie mwanamke, muliuza kwa thamani hiyo?
He asked him, tell me, did you sell at that cost?
Akasema ndio, kwa thamani hiyo hiyo.
And she said, yes, at the same cost.
Sasa wamepatana na dhamiri zimeamua kupuuzia mashtaka ya ndani.
And the conscience decided to not consider the inner.
Ndiyo, kwa thamani hiyo.
Said the same cost.
Akasema, kwa nini mmepatana kumwambia uongo Roho Mtakatifu?
Said, why have you got together to deceive the Holy Spirit?
Akamwambia, tazama, miguu yao waliokwenda kumzika mumeo iko mlangoni inakuotea na inakusubiri.
Said, look, the feet that has buried your husband, they're at the door waiting for you.
Aliposema tu hivyo, na yeye mwanamke rrrt, hapo hapo na yeye akafa.
When he said that, the woman fell down and she died.
Vijana wakaja haraka wakabeba wakaenda kuzika.
Men came and carried him and went to bury.
Siku moja
In one day,
mume na mke wanazikwa kwa sababu ya kupuuzia dhamiri.
a husband and wife, they were buried because of not considering conscience.
Dhamiri.
Conscience.
Umelipwa mshahara milioni 10, zaka yako milioni 1,
You are paid 10 million. Your tithe is 1 million.
unatoa 500,000.
And you're giving 500,000.
Hata kufuata, lakini dhamiri yako ndio inapotea.
Your conscience has been lost.
Umeuza nyumba milioni 800, zaka yako milioni 80, unatoa zaka milioni 20 au milioni 50.
You've sold a house for 8 million. Your tithe is 8,000. And you give 20,000 or 50,000 million.
Unateketea mwenyewe, unaangamia mwenyewe,
You're being consumed by yourself. You're being destroyed by yourself.
unaangamia kiroho na kimwili, kwa sababu baraka ambazo kubwa Mungu amekuwekea mbele utazikosa.
You're being destroyed spiritually because the blessings that God has put before you, you will lack them.
Utazikosa. Unaweza ukapata kidogo mno kwa sababu ya kukosa kwako uaminifu.
You will lack them. You may get a bit because you're not faithful.
Mungu anasema kama hiki kidogo umekosa uaminifu, je, nikikupatia kikubwa itakuwaje?
God says, if you a bit, you're not faithful. How about when I give you big ones?
Kama milioni 100, 200, 500 inakutoa roho, je, nikipandisha billions
If 100 million, it gives you hard trouble. What if I give you billions?
itakuwaje wewe?
How will it be?
Mungu akusaidie.
May the Lord help you.
Nasema Mungu akusaidie.
May the Lord help you.
Inawezekana unatembea lakini dhamiri yako haipo.
Might be you're walking, but your conscience is not there.
Na kusaidia hapa leo, dhamiri yako iwe hai, ili yale utakayoyafanya kuanzia hapa leo yakaendelee kukubariki kwa jina la Yesu Kristo.
I'm helping you. Your conscience to be live, so that what you do from here today, it shall continue to bless you in the name of Jesus Christ.
Sema amen, amen.
Say amen.
Dhamiri huwa haisahau hadi uzeeni.
Conscience does not forget until your old age.
Narudia tena, dhamiri huwa haisahau hadi uzeeni.
Conscience does not forget until your old age.
Utakaolifanya leo, dhamiri ikirekodi, huwezi kusahau mpaka unazeeka.
What you do today, when conscience records, you cannot forget it until you're old.
Dhamiri humwezesha mtu kujua mema na mabaya.
Conscience enables one to know the good and bad.
Dhamiri humwezesha mtu kujua mema na mabaya.
Conscience enables one to know the good and bad.
Kwa hiyo tunapoitii dhamiri,
When we obey conscience,
tunaleta amani kwenye maisha yetu, tunaleta furaha kwenye maisha yetu, tunaleta utulivu katika mioyo yetu tunapoitii dhamiri.
we call peace in our lives. We call joy in our lives. We bring calmness in our hearts when we obey conscience.
Tukiitii dhamiri, amani ya kweli inakaa kwenye moyo, furaha ya kweli inabaki kwenye mioyo.
When we obey conscience, true peace stays in the heart. True joy stays in the heart.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoitii dhamiri, tunapata ujasiri kwa Mungu.
When we obey conscience, we get courage to God.
Tukiipuzia dhamiri, tunakosa ujasiri, tunaangamia, tunateketea.
When we go against conscience, we lack courage. We are destroyed. We are consumed.
Waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa 21 hadi 22.
The first book of John chapter 3, from verse 21 to 22.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3.
The first book of John chapter 3.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3
The first book of John chapter 3,
mstari wa 21 hadi 22.
from verse 21 to 22.
Wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu, tuna ujasiri kwa Mungu, na lolote tuombalo twalipokea kwake, kwa kuwa twazishika amri zake na kuyatenda yapendezayo machoni pake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
Wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu, tuna ujasiri kwa Mungu. Manake kama dhamiri zetu ziko safi,
If our conscience are clean,
kama mahakama ya ndani imetulia, haitushtaki, basi tuna ujasiri kwa Mungu.
if the inner covenant is clean, it is not judging you. We have confidence to God.
Muulize mwenzako sasa, unao ujasiri kwa Mungu?
Ask your fellow, do you have confidence to God?
Tena muulize,
Do you have confidence to God?
Ndugu zangu, dhamiri inajua makusudi yetu ya ndani.
Conscience knows our inner purpose.
Narudia tena, dhamiri inajua makusudi yetu ya ndani,
Conscience knows our inner purpose.
inajua mawazo yetu ya ndani.
It knows our inner thoughts.
Dhamiri huweka kumbukumbu
Conscience put a reminder
ya yale tuliyoyafanya, kama ni mema au ni mabaya.
of that that we have done, whether it's good or bad.
Dhamiri huweka kumbukumbu, huweka kumbukumbu juu ya yale ambayo tumeyafanya, kama ni mema au ni mabaya.
Conscience puts a reminder. It puts a reminder on that which we have done, whether it's good or bad.
Ina rekodi kumbukumbu zote za maisha yetu.
It records all the reminders in our lives.
Yeremia 17 mstari wa kwanza.
Jeremiah 17 and verse 1.
Yeremia 17 mstari wa kwanza.
Jeremiah 17 and verse 1.
Yeremia 17 mstari wa kwanza.
Jeremiah 17 and verse 1.
Anasema dhambi ya Yuda imeandikwa kwa kalamu ya chuma na kwa ncha ya almasi, imechorwa katika kibao cha moyo wao. Imechorwa katika kibao cha moyo wao na katika pembe za madhabahu zenu. Kibao cha mioyo ndani ya dhamiri. Bwana asifiwe sana.